Boundary of the land. This is my work. Matia, this is my land. So one, two, three. It is the forest boundary inside in my land because you know being is have a problem bwana. Nyuki anapika watu, hapana bembe sana. Alafu one, two ni kunyorosha 100 meters. Hiyo sasa ni kupangia misingi, misinga ya nyuki. And then hapa ni forest 1, 2, 3. Forest matina tatu. Forest. Hii sasa ni forest kuanzia hapa mpaka huko 100 meters. Sababu unapanda naturally miti yake. So I have 1, 2, 3, 4, 5 times 20. That is 100. In half an acre, 100. Pamoja na forest ambaye ni 4 meters, 1, 2, 3, 4, 5. Na lazima isungukwe kuwa bush, yani msitu ya kienyeji, alafu nyuki anainuka kwenda juu. Hizo misinga sio kuongea, ndio hizi, ndio hizi. Hii bado tutaweka nyuki na hii bado tutaweka nyuki. So in this bush I have 72 beehive beans. So I want to put that another 100 equals to coming 330 by half an acre, sababu iko msitu na iko misinga. Sababu kuwa msitu lazima kuwa baridi, na kuwa baridi lazima apate nectars. Nectars ni maua za kienyeji. Kwa majina hapa naitwa Beehive Kamilan Food Forest, sababu nyuki naye anajitembeza peke yake. Asante.
Land Cruiser Kipsang.
Kamilan.
Kamilan. Hapa ni mbali nyuki inaishi, ndio hii shimo inaingia na kutoka.
Shimo au milango yake ya nyuki.
Hapa sasa imepangwa miti bali nyuki inapangia asali, ndio hii. Ona, ona. Hapa katikati.
Ah, atafuatilisha hivyo eh?
Hapa ndani.
Na unajua hii nyuki inaita nini? Kwa Kikale inaita nini?
Segemik.
Ah.